Wadau mbalimbali hapa kisiwani Pemba wamelitaka baraza la kumwakilisha mtumiaji wa huduma ya nishati na maji Zanzibar CRC kushuka vijijini ili kusikiliza kero zinazowakabili wananchi wa chini wanaotumia huduma hizo. Ushauri huo umetolewa katika mkutano maalum ulioandaliwa na baraza hilo huko katika ukumbi wa Wizara ya Fedha Gombani. Wamesema wao kama wadau watatumia nafasi hiyo kuifikisha elimu kwa wenzao, huku wakilitaka baraza hilo nao pia kutumia fursa za kujitangaza zaidi katika maeneo ya vijijini, kwani ndiko kwenye changamoto nyingi katika matumizi ya nishati na maji.
Tumewaelewa, tumewafahamu, lakini pia kupitia nafasi yangu na imani na wenzangu kupitia nafasi zao tunawaahidi kwamba tutafanya nao kazi bega kwa bega kuwatangaza, kuelimisha majumbani, manake si rahisi kuwafikia walio wote, lakini kwa pale ambapo Mungu atatuwezesha kufika, kuwaelewesha wenzetu juu ya haki zao na wajibu wao wanaostahiki kuufanya kwenye nchi yao.
Ili nishukuru baraza kwa kweli, sisi wengine ni kitu kama tumezaliwa upya, yaani ndio tunaanza kukisikia kwamba kuna kitu kama hichi. Nilikuwa napendekeza kwamba sisi tumepata tulioko hapa, lakini kama mimi mmoja pengine natoka kwenye wizara, lakini watumiaji mamilioni wako huko chini. Kwenye suala la Sheikh Hamisi, kwenye suala la taaluma, kwamba sasa nadhani kwamba elimu ishuke chini kwa wadau au kwa lugha nyingine kwa wananchi wa kawaida vijijini. Ili ilikuwa ni pendekezo langu hili.
Mapema katibu mtendaji wa baraza hilo Hadia Abdrahmani Othman amewataka wadau na watendaji mbalimbali wa serikali kuliunga mkono na kulitumia baraza hilo kwa kuzifikisha kero zinazowakabili wananchi.
Kwa hiyo tunachosema jamani, tulitumia baraza, tuna shida hii, tunahitaji ushauri mkubwa kutoka kwenu, na ndio sababu kubwa tukaamua tuanzishe kikao maalum kama mwenzangu alivyosema, mapiara na waandishi wa habari. Nyote mashahidi, leo watu wanasema hapa baraza bado halijulikani, halijulikani. Nyinyi ndio mtakaolitangaza baraza. Jamani, naomba tushirikiane, limeanzishwa baraza kwa ajili yetu.
Tumekaribia.
Naye mwenyekiti wa baraza hilo Mohamed Ali Shela amewataka watendaji hao kuitumia vyema elimu ya nishati na maji iliyotolewa na baraza hilo ili kuona wanabadilisha hali za wananchi.
Tutumie elimu hii tuliyoipata na mafunzo haya ili kuboresha maisha ya wananchi wetu kwa ujumla, kwa sababu lengo kuu ni kuboresha maisha ya wananchi kiuchumi na kijamii.